Hospitali Kuu ya Kenyatta sasa inasema zaidi ya wagonjwa 22 bado wako hospitalini licha ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa mujibu wa KNH, wagonjwa hao hawajui wanakotoka baada ya kutelekezwa na jamaa zao kutokana na sababu mbalimbali, kama anavyotuarifu Enock Sikolia.
Picha inayotoa taswira ya uhusiano uliopo kati ya Kevin Kiprono anayejifunza uuguzi katika hospitali kuu ya Kenyatta na Kefas Kaimenyi, mtoto wa miezi 11 aliyetelekezwa na mamake mzazi. Ni uhusiano unaoonekana kuwa karibu sana na umesongwa kuanzia wakati mamake Kefas alitoroka hospitalini asionekane tena. Kiprono na wauguzi wenzake katika hospitali ya Kenyatta ndio familia anayotambua tangu kuzaliwa kwake.
Was abandoned by the mother at birth due to a condition called hydrocephalus. Since the abandoned time, we have been with Kefas. We do all the care that a normal baby needs. With some time, if Kefas can get the normal care of a baby, the milestone can be improved.
Na je, hospitali ina taarifa yoyote kuhusiana na aliko mamake Kefas?
It's negative. No one has ever been around there. We have been with the baby, it's almost like a year with him. So it's like we have never seen the mother for like also a year.
Hospitali ya KNH inasema visa vya watoto wachanga kuachwa hospitalini ni vingi mno na ni hali inayozidi kuongezeka.
Some of them, they come from communities that believe that disability is a curse, disability is out of witchcraft.
Hospitali inadai kuna wagonjwa ambao licha ya kupewa uhuru wa kwenda nyumbani husalia hospitalini kwa kukosa mahala pa kwenda, huku familia zao zikiwasahau.
Mi naitwa Caroline Nduta, nimetoka Kitale Matisi. Nilizaliwa 86.
Kuna mtoto amekuwa akikuja kukuona?
Hakuna mwenye anakujanga kuniona, sijui nyumbani kwetu.
Huwezi kumbuka?
Siwezi kumbuka.
Kulingana na hospitali kuu ya Kenyatta, idadi ya wagonjwa wasiotambulika na waliotelekezwa inaendelea kuongezeka kila uchao, hali ambayo inaendelea kulemaza utoaji huduma. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.